Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania, mwanamke mrembo kuliko wote East Africa, mwanamke mwenye shape lake kuliko wote Afrika nzima. Huyo sio mwingine ni mwanadada Hamisa Mobetto. Hatari sana. Usiombe kukutana na bwana Pepsi. Ukikutana naye bwana Pepsi anakulipia ukiwa unakunywa soda ya Pepsi anakulipia pale pale, unaambiwa kunywa zingine tano za bure. Usiombe kukutana na bwana Pepsi. Kwa hiyo usiombe kukutana na bwana Hamisa, na dada Hamisa. Sorry, nimemuita bwana. Dada Hamisa ni mrembo sana kwa kweli. Yeye mwenyewe anajijua mimi ni mzuri. Yuko fresh sana. Likilozea akiona hapa lazima aseme kwamba yes, huyu ndo mwanamke mimi ninayemtaka. Yuko vizuri na shape lake kama rote. Da! Kwa kweli ukosefu wa pesa unaambia bora upungukiwe damu kuliko kupungukiwa pesa mwilini. Kwa sababu ukikosa pesa vitu vingi sana vinakupita vizuri. Kwa sababu vile vile pesa wanasema ndio sabuni ya roho, unakuwa na amani moyoni, alafu unakuwa na confidence, unajiamini, mtu yoyote unaweza kuongea naye. Hamisa Mobetto bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kuposti hii picha, imepata comments nyingi sana. Mwanamke ambaye ni kila siku anakuwa mpya, kila siku anakuwa mpya. Timu zale wanakuja na chuki, wanasema kwamba Hamisa anapiga picha na kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha jinsi alivyo ili kuweza kuvutia wanaume. Lakini nikasema kwamba kama anaposti kuvutia wanaume, mbona mastaa wengi wanafanya hivyo, wanaposti kwenye peji zao za Instagram? Mbona wanaume wengi wanaposti kwenye peji zao za Instagram? Wakina Mondi, wakina nani, wakina sisi wenyewe tunaposti mara Instagram, Facebook, wapi, sehemu tofauti tofauti, WhatsApp tuweka status ili tuweze kuonekana, una update picha zako kwamba niko hivi sasa hivi, nimebadilika kutoka juzi nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Sio kama kutafuta mwanaume jamani, mnakuwa mnamsingizia mtoto wa watu. Kapendeza, yeye anapiga picha yako, anatunza picha zake kwenye simu yake, kwenye page yake ya Instagram, lakini watu wanakuja sio kwamba oh, anatafuta mabwana. Sio hivyo bana. Sasa Hamisa Mobetto bana, tusiongee mengi sana, ameposti hiyo picha akiwa amependeza kabisa na kuja kusema kwamba you're so pretty, so why I'm not your lock. Anasema kwamba wewe ni mzuri, alafu anasema kwamba kwa sababu jinsi alivyo lazima maswali kama haya kwamba you're so pretty, kwamba wewe ni mrembo. Lakini Hamisa anauliza kwamba so why I'm not your lock screen, why I'm not your lock screen. Kwa nini mimi sio screen, sio lock ya screen yako? Kwamba wewe ni mrembo, lakini sio kwamba kwa hiyo kama mimi ni mrembo kwa nini I'm not your lock screen? Asikama outfit ni watu fulani walionivalisha, akamtagi pale aliyemvalisha anaitwa Elena. Akasema kwamba du, akasema kwamba niue Hamisa mamangu, niue tu. Yaani wenye wivu na makasiriko wakasirike, lakini wewe mwanamke ni mzuri sana. No one like you, hakuna kama wewe. Wenye chuki wachukie, wewe mwanamke ni mrembo, umetimia kila sehemu, yaani unavutia. Yaani Hamisa nikikutazama natamani kula chakula hivyo hivyo, yaani wewe ndo uwe mboga yangu. Wasema jamani, natafuta mchumba. Hamisa vipi, uko tayari? Wasema kwamba uwi, mambo ni moto. Wasema jamani, Hamisa umependeza sana, we mwanamke ni mzuri, hakuna kama wewe. Wasema kwamba Hamisa kama Hamisa, wewe ni hatari. Hamisa ni kiboko, Tanzania nzima hakuna kama wewe. Wasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho basi tucheki. Wasema kwamba my baby, hapana, hongera sana Hamisa, kwa hapa nimekunyoshea mikono, umependeza, umependeza sana. Hongera, hongera tena, lazima nikupongeze kwa hili, umependeza dadangu. Wasema kwamba juu, I say congratulations my darling. Wewe ni zaidi ya mrembo Hamisa, wewe ni zaidi ya mrembo, sijui nikuite nani tu jamani, my darling, muite vyovyote ataitika. Wasema mzuri mzuri sana, stunning girl. Wasema kwamba mashine za kupima pressure karibuni. Okay. Wasema wewe dada, ipo siku mimi nitakuoa, ipo siku wewe dada nitakuoa, niamini. Stunning girl. Wasema kwamba jetime atote simplemente, hicho ni Kifranco. Wasema kwamba I was introduced. Wasema kwamba hivi Hamisa hana mume kweli? Wasema kwamba jamani, nimekupenda sana, usiangalie status zangu, lakini kama we ni mtoto tafadhali na kuomba.
Wanasema kama nimekupenda Hamisa bure, nimekupenda sana we mwanamke ni moto. Wanasema kwamba ukirogwa utasema watu wabaya Hamisa. Wewe kwa uzuri huo unategemea kwa nini usilogwe? Yaani umependeza mpaka unakera, unakera sana dadangu. Umependeza mpaka umepitiliza chalangu. Unasema kwamba oh my God, you are so pretty. Unasema kwamba how many times can I like this picture? Jamani, mniruhusu hata ni like mara 100. We mwanamke ni mzuri, umependeza sana. Umependeza mno. Unasema kwamba you are my heart screen. Unasema kwamba Micha, you are my locking screen jamani. Nakupenda sana. You are so pretty. Unasema kwamba sijui Mondi aliwaza nini kumwacha huyu mwanamke. Binti wa Rai ni mzuri sana. She's so beautiful. Yaani ni mrembo kwa kutokea duniani. Sijawahi kuona mwanamke anayevutia kama Hamisa Mobetto kwangu mimi. Yes, upande wako wewe unasema kwamba hajawahi kuona mwanamke ambaye anavutia kama Hamisa Mobetto. Unasema kwamba hivi hapo ukiumwa na ukibanwa na mkojo unafanyeje? Hiyo nguo dada Hamisa umevaa mwanzo juu chini inakuwaje? Nasema kwamba Mobenga Mobeto, nasema kwamba Remy Wolper you jamani, my darling. Hamisa, usitufanye hivi dada. Wewe ni mzuri unajijua. Usipost picha za hivi unatuumiza sana. Anasema sasa nimepata picha ya skin wallpaper kwenye simu yangu kwa mwaka huu 2022. Hamisa wewe ni mrembo. Wanasema sijui Mondi ana akili kweli kuacha wanawake wazuri kama hawa, kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari, kina nani, wote anawaacha. Anataka mwanamke gani huyu jamaa? Wanasema Hamisa ni mzuri kama mimi. Sema mimi ni mwanaume. Unasema kwamba Micha, you are so pretty my darling. Wewe umebarikiwa, una kila sifa kwa mwanamke mzuri. Unasema because I'm my screen rock, Paul, you are so pretty my darling. Unasema I can't thank you enough for the smile you've been putting on me since I started trading with you. I thank you for turning my $1,000 to okay, mambo ya forex wanajishukuru. Wanasema kwamba because you deserve more than being my lock screen. Wanasema kwamba huzuni ni ya mkura. Wewe mwanamke ni mzuri sana, umependeza. Wanasema kwamba oh my God, I love you madam, I love you madam. Yes, you wanna be my wife. Hao ni Wahindi. Wanasema kwamba yes, oh my God, you're so pretty. Wanasema kwamba oh, how many times can I like this picture? Wewe mwanamke jamani, you're so beautiful. Wanasema kwamba you're beautiful man. Wanasema kwamba umependeza, hii photo imetulia sana. I say hii ngoma imekaa poa sana hii mwanamke. Wanasema kwamba Hamisa iko na nini kwani hapo kwa hips yako? Mbona inaonekana kama hii mdundo, inaonekana hips mdundo. Umependeza, lakini hongera sana Hamisa kwa urembo wako huo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel yetu 2gether Online, usisahau kusubscribe, kulike na comment.